Maono mengine aliyopewa Danieli. Next slide. Danieli 7 mstari ule wa pili na wa tatu anasema, Danieli akasema, katika maono yangu usiku nilitazama mbele yangu kulikuwepo na upepo kutoka pande nne za mbinguni zikivuruga bahari kuu. Wanyama wakubwa wanne, kila mmoja tofauti na mwenzake, wakajitokeza wakitoka baharini. Angalia yule mnyama naye alitoka baharini. Danieli anawaona wanyama wanne, na yule mnyama tuliyemuona kwenye Ufunuo 13 tumesoma 1 mpaka 3, naye ni mnyama ambaye mchanganyiko wake ni wanyama wanne. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na Danieli anaona bahari imevurugwa, mawimbi yameipiga bahari, alafu ghafla anaona wanyama wanne wanatoka baharini. Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo hili kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa twende navyo. Kwanza, wanyama wanatoka baharini. Mnyama yule alitoka baharini. Bwana Yesu asifiwe. Pili, Bwana Yesu asifiwe, anaona wanyama wanne, na sisi tumesema mnyama yule naye ni mchanganyiko wa wanyama wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila shaka Danieli atatufungulia mnyama huyu wa nne ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na ana pembe hizi 10, ni mnyama gani? Bwana Yesu asifiwe. Next slide, Danieli 7:4. Mnyama wa kwanza alifanana na simba, naye alikuwa na mabawa kama ya tai. Nikatazama mpaka mabawa yake yalipong'olewa, naye akainuliwa katika nchi, akasimama kwa miguu miwili. Huyo mnyama akasimama kwa miguu miwili kama vile mwanadamu, naye akapewa moyo wa binadamu. Tumesema mnyama wa kwanza katika Ufunuo wa Yohana, haleluya, alikuwepo simba kinywa, na hapa tunamuona simba anatokea kwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Naye anatokea baharini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kufananisha maono aliyopata Danieli na yale aliyofunuliwa na Yesu Kristo kupitia malaika ambaye Yesu naye alipewa na Mungu awaambie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumwa wake. Tunapoenda kwenye next slide, Danieli 7:5. Hapo mbele yangu tena akatokea mnyama wa pili ambaye alionekana kama dubu akitoka baharini naye. Bwana Yesu asifiwe. Upande wake mmoja ulikuwa umeinuka, alikuwa na mbavu tatu katika kinywa chake, kati ya meno yake akaambiwa, amka ule nyama mpaka ushibe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mnyama wa pili. Tunaona yule mnyama wa Ufunuo, yule ni mnyama ambaye alikuwa na mchanganyiko pia wa dubu, miguu yake ilikuwa kama dubu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa darasa la unabii, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni masomo ya kwenye semina, waga sio mahubiri, hili ni somo na fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mpaka hapa tumeona Danieli ametufunulia simba ambaye kule mnyama yupo kinywa chake cha simba. Danieli ametufunulia mnyama wa pili anaitwa dubu. Yule mnyama kwenye Ufunuo miguu yake kama dubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa Danieli anatuambia baada ya huyo, nilitazama mbele yangu kulikuwa na mnyama mwingine aliyefanana na chui, na juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama yale ya ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, naye akapewa mamlaka ya kutawala. Tunaona kitu kingine kinachotokana hapa katika mchanganyiko huu. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama yule alikuwa ni mfano katika Ufunuo, Anasema ni mfano wa chui ambaye, Bwana Yesu asifiwe, ana miguu ya dubu, tumeshamuona. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa muona pia ana kinywa cha simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kuona kuna mfananisho, na yeye huyu anatoka, lakini anatuonyesha mnyama wa kwanza simba ana kichwa kimoja, mnyama wa pili dubu ana kichwa kimoja, mnyama wa tatu chui aliyemwona Danieli ndiye ana vichwa vinne, jumlisha 4 jumlisha 2 6. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta kichwa kimoja kimekosekana. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi kichwa ndio kina pembe 10, sijui mnyama gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Next slide. Ukisoma Danieli 7 mstari wa 7, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mnyama ambaye tulikuwa tunamsubiri Biblia itufunulie, ambaye Yohana ameonyeshwa lakini hatukuambiwa kule. Baada ya huyo, katika maono yangu usiku nilitazama mbele yangu kulikuwa na mnyama wa nne, ni mwenye kutisha na kuogofya, tena ni mwenye nguvu nyingi. Alikuwa na meno makubwa ya chuma, akaponda ponda na kuangamiza wahanga wake na kukanyaga chini ya nyayo zake chochote kilichosalia. Alikuwa tofauti na wanyama wote waliotangulia. Alikuwa na pembe 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo ndio mnyama ambaye kwenye yule mnyama wa kwenye Ufunuo alionyeshwa Yohana alikuwa na pembe 10. Kwa hiyo pembe 10 tunaziona ni mnyama huyu, hajatajwa. Sema ni mnyama wa tofauti, anatisha na anaogofya, na ni mnyama mwenye nguvu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba nyuma ya wanyama hao wanaotoka baharini wana nguvu zinazotoka kwa yule joka ambaye ni Ibilisi Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake kubwa ni kuwaangusha watakatifu na kudanganya ulimwengu, lakini shetani amejificha nyuma ya wanyama hawa ambao ninatamani Biblia iendelee kutufunulia tuweze kujua, haleluya, hawa wanyama ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini wanyama hawa wanatoka baharini tu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Next slide. Danieli 7 mstari wa 8, wakati nilipokuwa ninafikiri kuhusu pembe hizo 10 za yule mnyama wa kutisha wa kuogofya, mbele yangu kulikuwa na pembe nyingine ambao ni ndogo, ikajitokeza miongoni mwa zile 10. Pembe tatu za mwanzo ziling'olewa ili kuipa nafasi hiyo pembe ndogo. Hii pembe ndogo ilikuwa na macho kama ya mwanadamu na mdomo ulionena kwa majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile pembe 10 zikakatika tatu. Zilipokatika tatu, akaota pembe ndogo, ambayo hii pembe ndogo ilikuwa na macho kama ya mwanadamu na mdomo ulionena maneno ya majivuno sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukiendelea na exercise utaona katika Danieli 7 mstari wa 9 na wa 10, nilipokuwa ninaendelea kutazama, viti vya enzi vikawekwa na mzee wa siku akaketi. Mzee wa siku namjua au nalo neno la kinabii unalijua? Haleluya. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, nywele za kichwa chake zilikuwa nyeupe kama sufu. Kiti cha enzi kilikuwa kinawaka kwa miale ya moto, nayo magurudumu yake yote yalikuwa yanawaka moto. Mto wa moto Ulikuwa unatiririka ukipita mbele yake, maelfu maelfu wakamhudumia, 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Mahakama ikakaa ili kuhukumu na vitabu vikafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Next slide. Kisha Danieli 7:11-12, nikaendelea kutazama kwa sababu ya yale maneno ya majivuno. Akaacha kutazama maono ya kule ya mzee wa siku, akaendelea kutazama maneno yale ya majivuno yaliyonenwa na ile pembe moja. Nikaendelea kuangalia mpaka yule mnyama alipochinjwa, mwili wake ukaharibiwa na kutupwa katika ule moto unaowaka. Wanyama wengine walikuwa wamevuliwa mamlaka yao, lakini waliruhusiwa kuishi kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Waliruhusiwa kuishi kwa muda fulani, lakini hawana mamlaka. Waliruhusiwa kuishi kwa muda fulani, lakini huyo mmoja, haleluya, ambaye ana pembe yake ya majivuno ni yule mnyama wa kutisha, haleluya, huyu alichinjwa na mwili wake ukaharibiwa na kutupwa katika ule moto unaowaka. Bwana Yesu asifiwe. Soma next slide. Anasema, katika maono yangu usiku nilitazama mbele yangu nikamwona anayefanana na mwanadamu akija pamoja na mawingu mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku na kuongozwa mbele yake. Akapewa mamlaka, utukufu na ufalme wenye nguvu. Watu kabila zote za mataifa, watu wa kila lugha wakamwabudu. Utawala wake ni utawala wa milele ambao hautapita, na ufalme wake ni ule ambao kamwe hautaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza habari ya ufalme wa milele na ufalme wa miaka 1000 atakaopewa Yesu Kristo. Wale wote waliopewa nguvu na ili joka watakapokwenda kuharibiwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mpaka sasa tunatakiwa tutembee nayo, kwamba ufunuo aliyouona Danieli ndio ufunuo aliyouona Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hivi vitabu viwili au mafunuo haya mawili yanazungumza kitu kimoja kwa lugha ya kinabii tofauti tofauti, lakini ni kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka kukubaliana na mimi, next slide, asomaye na afahamu maneno haya. Danieli 7:4-7 anatuonyesha habari ya wanyama wanne: simba, dubu, chui, na mnyama wa nne ni mnyama ambaye anatisha na kuogofya. Yeye ni tofauti na wanyama wote. Lakini kama unataka kukubaliana na mimi, wanyama hawa walionyeshwa kwa Danieli, wanyama wanne, ndio wanyama yule tuliyemuona katika Ufunuo anaonyeshwa Yohana katika Yohana 13 mstari wa kwanza hata ule mstari wa pili, anaonyeshwa mnyama mwenye pembe 10, mfano wa chui, miguu ya dubu, kinywa cha simba. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa tumefunuliwa ya kwamba pembe zile 10 ni mnyama wa nne. Huyu ni mnyama wa kutisha, tena ni mnyama anayeogofya, tena ni mwenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama tunakubaliana katika hilo, basi pia tunakubaliana katika hili, next slide, kwamba wanyama hawa wote, Danieli na huyu mnyama mwingine, wote wanapewa nguvu na huyu joka, lakini sio maono tofauti, ni maono ya aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Waliofunuliwa watumishi tofauti, Danieli na Yohana, lakini ikiwa na maana moja. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo next slide, tunaona wanyama wanne unaona juu aliyotolewa katika Danieli ni sawasawa na yule mnyama mmoja aliyetoka baharini, maana wanyama wanne nao wanatoka baharini kwenye maji mengi, sawasawa na mnyama mmoja alionyeshwa Yohana ambaye alikuwa na vichwa 7, alikuwa na pembe 10, alikuwa na kinywa cha simba, alikuwa na miguu ya dubu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mfano wa chui na pembe zake ni yule mnyama wa ajabu. Wote hawa ni kitu kimoja, na wote hawa wanapata nguvu kutoka kwa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapata kufunuliwa habari ya pembe 10 ni nini na zinatoka kwa mnyama gani. Lakini tunapoendelea kuyatafakari haya yote, Danieli 7 mstari wa 17 na wa 18, kama tumekubaliana kwamba wanyama hawa wanne wa Danieli ndio mnyama mmoja anayetoka baharini, muangalie Danieli anasemaje juu ya wanyama hao. Wanyama hao wakubwa wanne ni falme nne zitakazoinuka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanyama hawa wanne ni falme nne zitakazoibuka duniani. Anaendelea kuzungumza katika mstari ule wa 18, lakini watakatifu na yeye aliye juu sana watapokea ufalme na kuumiliki milele. Haleluya, na milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaanza kuona, unapoona dubu, unapoona simba, unapoona chui, unapoona yule mnyama wa ajabu anatisha kuogofya, hizi ni falme nne zitakazoibuka duniani. Tunapozungumza hapa, tunazungumza miaka 2000 karibuni na 600 iliyopita, kwa sababu Danieli ameishi miaka 500, haleluya, na 30 kabla ya Kristo kuzaliwa, na unabii huu umetolewa zamani. Kwa hiyo kuna wafalme wengine wamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio unabii ulioanza leo au unaanza leo, hapana. Kumbuka alipewa Danieli na miaka imeshapita 2000, kwa sababu Danieli anapewa unabii huu akiwa kule Babeli baada ya Waisraeli kupelekwa uhamishoni. Na ukisoma Biblia utakuta kwamba uhamisho Babeli walichukuliwa kwenye miaka ya 600 kuanzia 2030 pale, 600 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia miaka 630 jumlisha miaka 2025 leo, utakuja kugundua kwamba ni miaka 2800 unabii umeshatoka. Bwana Yesu asifiwe. Unabii huu una wafalme ambao wengine wamekwisha kupita, wengine wamekwisha kunyang'anywa mamlaka, na wengine wapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hatari iliyopo ni kwamba watu wanaendelea kutii sheria, amri, maagizo zinazotolewa na wafalme, lakini wanadamu wajui kwamba siri unapozitii amri na sheria zile zinazoendana tofauti na Mungu, uko nyuma ya joka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ziko sheria nyingi ambazo zimetengenezwa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ujue neno hili ambalo Bwana anatufunulia, na ndio faida ni kwamba kuwa makini na vitu ambavyo vinanenwa, ambavyo vingi vimejificha, maana vinanena makufuru ya Mungu, vinaenda tofauti na agizo la Bwana. Wewe utakapolitii ni sawasawa na unavyomsujudia yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Next slide.
Danieli 7 mstari wa 19. Kisha nilitaka kufahamu maana ya kweli ya mnyama yule wa nne ambaye alikuwa tofauti na wale wengine wote, tena wa kutisha, mwenye meno ya chuma na makucha ya shaba, mnyama ambaye aliponda ponda na kuangamiza wahanga wake na kukanyaga chochote kilichosalia. Bwana Yesu asifiwe. Next slide. Pia mimi nilitaka kujua zile pembe 10 juu ya kichwa chake, na pia kuhusu ile pembe nyingine iliyotokeza ambayo mbele yake zile pembe tatu za mwanzo zilianguka. Ile pembe ambayo ilionekana kuvutia macho zaidi kuliko zile nyingine, ambayo ilikuwa na macho na kinywa kilichonena majivuno. Kuna watu wanasemaga majivuno. Kuna watu fulani hivi utawajua baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wanajivunia, wanapenda kusema hii dini yetu ndio dini ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani kama sisi bwana? Nyinyi mna nani leo kama nani nani? Yaani wana maneno ya majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utawasikia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Utamwona Danieli na wengine wanaendelea kufunua maneno ya Biblia. Ufunuo yanajieleza vizuri. Nilipoendelea katika Danieli, next slide, Danieli 7:21-22. Nilipoendelea kutazama, pembe hii ilikuwa inapigana vita dhidi ya watakatifu na kuwashinda. Ni lazima ujue mtakatifu unashindwa katika maeneo gani. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo ambayo Biblia inaonyesha ni mapigo vita, kwanza ni kuyabadilisha maandiko, kuleta maandiko ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wengi anasema, maana hata walio wateule, haleluya, watanaswa na kuongopea. Hata walio wateule, Biblia inasema hata walio wateule. Na ndio maana ukisoma katika Mathayo 24, Yesu anawaambia wanafunzi wake ambao walikuwa wanataka kujua ya kwamba lini litakuwepo jambo hili na nini dalili za kurudi kwake, akasema mtu asiwadanganye. Anasema jihadharini na kitu kimoja kikubwa, wengi watakuja kwa jina langu, lakini sio. Jihadharini, manabii wa uongo watainuka, watawadanganya wengi, yamkini hata hao wateule niliokuwa nategemea nao kuja mbinguni watadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Hii pembe yenye majivuno inadanganya, kazi yake ni kubadilisha maneno ya Mungu, kubadilisha mafundisho, na watu wengi wanafundishwa. Angalia jinsi injili ya kweli na maagizo ya kweli ya Mungu yalivyoongopewa, yalivyotengenezwa, yalivyobadilishwa. Hii ni vita dhidi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Biblia inasema wazi, vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hatupigani vita vya vitutu vya watakatifu. Watakatifu wanapigwa taratibu kwa neno la uongo la injili. Bwana Yesu asifiwe. Wanakamatwa, lakini ni kinywa. Na hata ukimwangalia huyu mnyama ananena, yani yeye ananena, nguvu yake kubwa ipo kwenye kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtakatifu, kinywa gani kinakushinda? Si maneno haya haya ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ya uongo. Mstari wa 22, mpaka huyo mzee wa siku alipokuja na kutamka hukumu kwa kuwapa ushindi watakatifu wa yeye aliye juu sana, na wakati ukawadia walipomiliki ufalme. Wakati utakuja wa kumiliki tena ufalme miaka ile 1000. Anazungumza next slide, Danieli 7:23 ndio mstari hata 24. Alinipa maelezo haya. Mnyama wa nne ni ufalme wa nne ambao utatokea duniani. Utakuwa tofauti na falme nyingine zote, nao Utaharibu dunia nzima. Ukiikanyaga chini na kuiponda ponda, dunia inaharibiwa kwa kinywa cha maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu alizonazo. Zile pembe 10 ni wafalme 10 watakaotokana na ufalme huu. Kwa hiyo ule ufalme wa mnyama wa nne una vifalme vidogo vidogo vitazaliwa 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika vile vidogo 10 kuna falme 3 zitaondolewa ili uinuke ufalme mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ufalme ndio ile pembe ndogo ambayo ina maneno ya kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zile pembe 10 ni wafalme 10 watakaotokana na ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeelezea hapo. Next slide. Inakwenda kwenye mstari wa 26 Danieli na 27. Lakini ndipo mahakama itakapokaa hukumu, nayo mamlaka yake yataondolewa na kuangamizwa kabisa milele. Ndipo ufalme na mamlaka ya ukuu wa falme chini ya mbingu yote utakabidhiwa kwa watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Yesu anasema aliye mwaminifu, uliye mwaminifu kwa vitano, basi enenda na wewe ukatawale tena miji mingine 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakuwepo watakatifu watakaotawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri ulivyokuwa mwaminifu wewe uliye mtumwa na mjakazi wa Bwana katika vile vichache ulivyopewa, Bwana Yesu asifiwe, ukazaa faida, tegemea kumiliki na kutawala miji katika ufalme unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inazungumza habari ya ono lingine ambalo mimi natengeneza msingi leo ili tutakapoanza kutembea tuweze kuelewa nini maono haya na yalikuwa yanazungumza nini. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa tumekubaliana ya kwamba mnyama wa kwenye Ufunuo alikuwa ni wanyama wanne wenye pembe, yule mnyama wa ajabu kabisa, kinywa cha simba, miguu ya dubu, pamoja na ni mfano wa chui. Ndio wanyama huyu aliyetoka baharini mwenye vichwa 7. Bwana Yesu asifiwe. Vinne vimetoka kwa chui, viwili, kimoja kwa simba, kimoja kwa dubu na kimoja kwa yule mnyama wa kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Danieli 7:4-7 akamwona wanyama wanne wakitoka baharini, nao ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Danieli anatufunulia ya kwamba mnyama wa nne ambaye Ufunuo kuonyesha ni mnyama wa kutisha, wa kuogofya, ndio huyu mnyama mwenye pembe 10. Lakini Danieli anaendelea kufunua hapa kwamba hao wanyama wanne wakubwa ni falme kubwa zenye nguvu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Zingine zimeshakuwepo na kupita, maana ufunuo huu ni miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote kuna ufalme wa nne ambao ndani ya ufalme wa nne huu kutakuwa na falme nyingine 10 zitakazoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika falme hizo 10 zitakatika 3 na itaota moja ambayo ina macho ya mwanadamu na maneno ya kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumeanza kuona tafsiri ya neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutoa tafsiri katika vigezo vya neno la Mungu.